Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israel walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa Yesu kinyume na pingamizi. Uweza wa Yesu kinyume na pingamizi. Maombi yetu ya leo ni uweza wa Yesu kinyume na pingamizi. Uweza wa Yesu kinyume na pingamizi. Biblia inazungumza kwa habari ya Petro na Yohana ambao walikuwa wako mbele ya baraza. Baraza la watu ambao walikuwa wana resistance kubwa sana, walikuwa na vizuizi na pingamizi nyingi sana kinyume na lile neno la Mungu waliokuwa wamelibeba. Na ni kwa sababu neno hilo la Mungu ndani yake palijaa tafsiri sahihi ya uweza wa Kristo Yesu. Na hawa wakina Petro waliitwa wafuasi wa Yesu kwa sababu waliambatana na Yesu na walikuwa wanafanya zile kazi ambazo Yesu alizifanya. Kama ni ishara na miujiza ilitendeka. Na remind you, Yesu aliwaambia ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminiao. Na Yesu wakati anawaambia neno hili, ishara hizi zitakwenda na wale waaminiao, Yesu akasema kwa jina langu, kwa jina langu. Kwa ilikuwa ukutana na Petro, jina aliokuwa analitambulisha ni jina la Yesu. Kwa nini alikuwa analitambulisha jina la Yesu? Kwa sababu ndani ya jina la Yesu kuna uungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya jina la Yesu kuna uungu. Kwa hiyo kama ndani ya jina la Yesu kuna uungu, maana yake ndani ya jina la Yesu kuna uweza. Haleluya. Maana yake ndani ya jina la Yesu kuna uungu. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, Naye neno alitoka. Maana yake tunapozungumza kwa habari ya jina la Yesu, maana yake tunazungumza kwa habari ya uungu unaomwakilisha Mungu mwenyewe. Maana yake ndani ya ili jina kuna ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ili jina la Yesu kuna ufalme, na palipo na ufalme pana mamlaka. Mwambie mwenzako, palipo na ufalme pana mamlaka. Palipo na ufalme pana mamlaka. Na ufalme una itifaki. There's a protocol. Kwa hiyo palipo na ufalme pana mamlaka. Kwa hiyo ndani ya jina la Yesu pana mamlaka. Kinachosababisha jina la Yesu libebe mamlaka, kinachosababisha jina la Yesu libebe mamlaka ni kwa sababu kuna ufalme. Jina hili ambalo ndani yake kuna ufalme ni jina ambalo lilibeba neno, na hili neno linaitwa Injili. Now once we speak about the gospel, we speak about the good news. Tunapozungumza kwa habari ya Injili, tunazungumza kwa habari njema. Tunapozungumza kwa habari ya Injili all the time, nyakati zote, muda wote, majira yote, tunapozungumza kwa habari ya Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Ndio maana kuna saa Yesu anaambia wanafunzi, nendeni mkahubiri Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi mkahubiri Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tunapozungumza ufalme wa Mungu ni Mungu kuwa na nafasi. Kuna kitu nataka nikuelezee, alafu leo ukaombe mwenyewe. Na ukiomba mwenyewe ukiwa umeelewa. Yani right now forget about your challenge. Yani sasa hivi sahau shida yako. Sawa eh? Sahau nini? Yani sahau shida yako. Yani sahau shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema akili yangu na ufahamu wangu elewa katika jina la Yesu. Uambie mara tatu. Haya, nisikilize. Mathayo 10:7.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Okay. Yesu anawaambia watu gani? Kwamba katika kuenenda kwenu mnakoenda, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini anasema ufalme wa Mungu umekaribia? Biblia inasema ni Mungu aliyeitengeneza Eden. Ni Mungu alitengeneza nini? Ni Mungu aliyeitengeneza Eden. Na Mungu alipoitengeneza Edeni, alihakikisha nafasi yake ya uungu ipo Eden. Na Mungu ni anailinda nafasi yake kupita kawaida. Mungu anailinda nafasi. Na Mungu anaiheshimu nafasi. Kwa hiyo Yesu anaposema hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake kwa lugha nyingine, mimi Mungu nimekurelease Yesu uende duniani. Na kwa kuwa nimekurelease, nimekuachilia uende duniani, Kazi nayokupa, nataka ule ufalme wangu ambao umepotea katika ulimwengu uweze kurudi. Maana yake ile Eden ambayo huku juu mbinguni ipo, kila kilichopo huku juu mbinguni ambacho nilikitengeneza pakaitwa mbinguni, na nikahakikisha iko kitu kipo ulimwenguni kilichopotea kwa sababu ya vile vilivyofanyika. Ninapotaka kukurudisha wewe, ninakurudisha kwa ajili ya urejesho wa ufalme wangu wa mbinguni uwepo na duniani. Kwa hiyo Yesu anapoambia nendeni mkahubiri, maana yake mkawaambie watu, kila atakayetubu anapata access ya kufurahia duniani kama atakavyokuja kufurahia mbinguni. Hujanielewa? Yesu anapoambia nendeni mkahubiri, maana yake Yesu anawaambia hao mnaoenda kuwahubiria, they don't have any access. Bwana Yesu asifiwe. Karabasha. Hawana access, ila mkienda kuwahubiria wakitubu, wakasamehewa, wataishi kama mimi baba yao wa mbinguni nilivyoitengeneza Eden, nikamweka mwanadamu wa kwanza. Pamoja nafasi ya mwanadamu ilipotea kwa sababu ya wazaliwa wa kwanza wa bustani ya Eden, lakini Yesu nimekurudisha duniani ili injili itakapohubiriwa watu wakanipa nafasi kwenye mioyo yao, wakanipa nafasi kwenye mioyo yao, nitapata nafasi kwenye maisha yao. Siwezi kupata nafasi kwenye maisha yao kama sijapata rabausa, kama sijapata nafasi kwenye mioyo yao. What I'm looking forward, me God, what I'm looking forward, kile ambacho mimi Mungu nakitafuta ni nafasi ndani ya mioyo yao. Nikipata nafasi ndani ya mioyo yao, alikadhalika nitaingilia na kwenye miili yao. Soma hapo, anasemaje tena mbele? Wangapi wanaelewa jioni ya leo? I want you to understand me, and then the power of God will come upon anybody. Kila atakayenielewa leo hauta struggle kwenye kuomba. I'm telling you. Jesus is so powerful, I'm telling you. Jesus is so powerful, so powerful. Endelea.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Yesu anawaambia fufueni wagonjwa, ponya wagonjwa, ponya wenye ukoma. Yesu anachokiangalia kwanza, mtakapoambia ufalme umekuja, wanafunzi, mtakapoambia ufalme umekuja, ile hali ya kukaribisha ufalme ndani ya mioyo yao, maana yake mimi Mungu niliyoko mbinguni nitaangalia ndani ya moyo wa huyu mtu, na nikiangalia ndani ya moyo wa huyu mtu nitaona na pingamizi ya magonjwa, nitaona na pingamizi ya mauti, nitaona na pingamizi ya kila namna, kwa sababu tu ufalme umeingia ndani ya moyo wake. Wewe utakaroboso koraba korabasikiti ya bosataya, maana yake koroboshata. Sikilizeni wakina Petro, sikilizeni wakina Yohana, mtakapoenda na kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri, maana yake neno litakapoteremka ndani ya mioyo yao. Kumbuka neno naye alitoka juu, maana yake kile mtakachoenda kukisema na mioyo yao ikapokea, mimi Mungu nitashughulika na mioyo yao. Nikishashughulika na mioyo yao, kwa kuwa si Edeni iliyoniita mimi Mungu, mimi ndio nilitengeneza Edeni. Kama nilitengeneza Edeni, maana yake nina uwezo wa kuhakikisha dunia ikafanyika kuwa Edeni ya moyo wa mtu ambaye korobo shatararae. Haleluya. Huyu ni Yesu anakomandi wanafunzi Waende. Huyu ni Yesu anakomandi wanafunzi waende. That's why nimekuambia Injili ni taarifa njema. That's why I love gospel. I love gospel. I can eat gospel na nikawa kibonge. I can drink gospel na kiwango changu cha maji kikawa kimepanda kwenye mwili. I can drink gospel na kiwango changu cha damu kikawa kikubwa. Kwa sababu Injili is the good news. Injili is a good news. There is no life without gospel. Hakuna maisha nje ya Injili. Hakuna furaha nje ya Injili. Oh, karabasha. Petro na Yohana wametoka kufanya miracles ya kumwinua kiwete aliyekuwa amekaa hekaluni for so many years. Palikuwepo na kiwete ambaye kila siku alikuwa anakaa nje ya kanisa. Kazi yake alikuwa anapunguza sadaka za kwenda kanisani, kwa sababu kila anayepita anamuomba. Walipopita wakina Petro wakasema, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho sisi ni ufalme wa Mungu aliye hai. Na huo ufalme wa Mungu ulio hai umetupa jina, umetupa jina. Na ili jina tuliopewa ni jina la Yesu. Wakamwambia haya, wakamkazia macho, haya, na kwa jina la Yesu inuka. Kiwete akainuka. Wakawekwa mbele ya baraza. Waliwekwa mbele ya baraza kwa sababu ya jina la Yesu. Waliwekwa mbele ya baraza kwa sababu ya jina la Yesu. Wakawekwa mbele ya baraza kwa sababu ya jina la Yesu. Hakuna kitu kilichosababisha Petro na Yohana wakutane na ile pingamizi ya wale maakida Mafarisayo zaidi ya jina waliolitumainia. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Jina la Yesu likawapeleka mbele ya baraza. Na walipofika mbele ya baraza, walipofika mbele ya baraza, walipofika mbele ya baraza, nilifikiri wale watu wa baraza wangewashukuru kwa kumwinua yule kiwete, wangeshukuru kwa yale yaliyotendeka, lakini wakaanza kuwa accuse, wakawatengenezea pingamizi. And read for me Acts 4 verse 11 and 12.
Wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Tusome wote kanisa, wala tusome kwa sauti. Hapo ndipo palipo na nguvu ya maisha yetu ya kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya pingamizi waliokuwa nayo, katikati ya pingamizi waliokuwa nayo, nampenda Petro na Yohana hawakutaka lile baraza lionee huruma. Ikiwa kuna kosa utalifanya kwenye maisha yako, ni pale unapopitia pingamizi, alafu unataka wale waliokuwekea pingamizi wakuonee huruma. No, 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 no. It doesn't work like that. Pale unakopitia pingamizi, maana yake kinachokuingiza kwenye pingamizi ni lile jina la uokovu uliolibeba, ni lile jina la Yesu uliolibeba. Ndio maana hapo juu Petro na Yohana wanalizungumza kwa ujasiri, wanasema jiwe lile lililokataliwa na waashi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa nini wanapata huo ujasiri? Kwa sababu wanajua hatuna kingine zaidi ya jina tuliolibeba. Katikati ya pingamizi tulionayo, Uwezo wowote unaoweza kutuokoa zaidi ya jina tuliolibeba. Hatuna chochote tulicho nacho zaidi ya jina tuliolibeba. Hata maakida wangeweza kulitamka jina, lakini kwa kuwa ndani yao hakuna nguvu ya kifalme, hakuna nguvu ya uungu, hakuna ufalme unaofanya kazi kwao, kwao ikawa ni hasira kinyume na wao. Biblia inasema wakajibu kwa ujasiri, wakasema dunia inajua na chini ya mbingu wanajua, mpaka kuzimu wanajua, hatuna jina lingine lenye uwezo kinyume na pingamizi zaidi ya jina la Yesu, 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 zaidi ya jina la I love Jesus. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliimba, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nikushukuru, isingeli kuwa ni wewe nisingelipata wokovu, isingerobosa ingewewe nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nikushukuru, kurubusa, isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. I love salvation. One thing nachoambiaga moyo wangu, moyo wangu tulia kwa Bwana. Nawaambiaga moyo wangu, ulipoamua kumfuata Yesu, haukumfuata Yesu ili upone, au kumfuata Yesu ili ning'ae, au kumfuata Yesu ili nipate chakula. Moyo wangu uliamua kufuata ufalme wa Mungu. Na moyo wangu ulipoamua kufuata ufalme wa Mungu, nikakutana na jina lipitalo majina yote, ambayo kila goti litapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Ngoja nisome hapa kidogo tuingie kwenye maombi. Haleluya. Yesu ni mzuri. Yesu ni mbabe wa vita. Hawa watu walipata ubabe ndani yao kwa sababu waliliamini jina waliolibeba. Nataka leo mtu aondoke hapa akiwa na ubabe wa kiroho kwa sababu ya jina uliolibeba sambari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sana tembeaga tu majestically kwa sababu ninalo jina. Kuna sana nakunywa supu majestically kwa sababu ninalo jina. Ninacheka kwa kulinga nina jina. Ninafurahia maisha kwa sababu nina jina. Hallelujah! I've got one friend of mine. Akanambia, mbona umeacha vyote? Nikamwambia nina jina. Nina jina, nina jina. Nina jina, nina jina. Akinikuta natembea kwa miguu ananipigia honi, vipi nikubebe? Namwambia hapana, nazungumza na mwenye jina. Kumbe wakati anaiambia barabara, wewe ni azimio la Arusha litaisha hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina jina. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaimba, Jesus I love you nini? Too much. I love Jesus, I love Jesus, I love Jesus. Cheki maneno walioyatamka hawa. Maana ni kweli Herode. Tuanze 26. Ngoja kwanza tuanze 25. Nataka uone maneno walioyabeba hawa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ukaliingize jina kazini, kwa sababu ndani yako kuna ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliimba, tukimaliza kazi tutavikwa nini? Sasa ni lazima jina lisababishe tuvalishwe taji. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri ni la namna gani Watesi wako wanakaa wanasema, huyu anatumia mganga gani? Mizimu inakaa kikao inajiuliza, huyu anachomokaje? If you have the name of Jesus, lazima uwasumbue wakae kwanza kikao. Alafu wakikudiskasi mabaya, wewe unapiga maombi, Yesu anawaambia huyu bado bado yupo yupo kwanza. Sio unaota tu bundi unaanza, wamenianza, unanimaliza hawa, akia nani hawa, wananimaliza hawa. Ukiota bundi relax. Ukiota paka yuko getini relax, kwa sababu mamlaka iko ndani yako. You have the name of Jesus, somebody. Kuna mtu umeota umefukuza tu na kicheche kwenye ndoto tayari, mtumishi nimefukuza na kicheche. You have the name of Jesus, somebody. Bwana Yesu asifiwe. Against any resistance, against pingamizi yoyote. Mwambie mwenzako the name of Jesus. Yaani uzuri wa jina la Yesu, hata kama hujui Kizungu kuna slang inakuja. I love Jesus. Nilienda kuhubiri mkutano mmoja, kumbe mhubiri mwenzangu hata darasa la 7 hajamaliza. Lakini alipokuwa akiomba akisema in the name of Jesus, anapoitamka Yesu nikasema huyu ameenda shule. Siku ya kwanza tukaogopana. Siku ya pili tumekaa tunakula wali marage kijijini kule. Akaniambia mimi ni Yesu tu, mimi darasa la 4. Watu wa Polo wanasema umaridadi unaficha nini? Na jina la Yesu linaficha zaidi kwa sababu ndio jina maridadi in this world. Nisomee ile Sara kuanzia 26.
Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa, Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Hebu wandugu katika Kristo Yesu. Amen. Hebu tusome wote kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ile sauti ambayo unaitoaga ukiota umekabwa. Hebu tusome kwa sauti mstari wa 30. Ukinyosha, angalia, anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Maana yake ndani ya jina kuna kupona, ndani ya jina kuna ishara, ndani ya jina kuna maajabu. Haleluya. Ndani ya jina kuna kupona. Hii kumbuka ni maombi wanayamimina kwa Mungu aliye hai. Biblia inasemaje mstari wa 31 mwanangu? Hata walipokwisha
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokuwa wanaomba palitikiswa, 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 palitikiswa. Kumbuka wako mbele ya baraza, wako mbele ya watu ambao wanawawekea kipingamizi kinyume na neno la Yesu walilobeba kwenye mioyo yao. Mwambie mwenzako, unalo neno la Yesu ndani yako. Unalo neno la Mungu ndani yako. Unalo neno la ufalme ndani yako. Maandiko yanasema walipomaliza kuomba, mahali pale pakatikisika.
Na palipotikisika na Roho Mtakatifu akapata nafasi yake. Biblia inasema wakalinena neno la Bwana kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri. Kwa nini? Kilichowapa uweza ni jina waliolibeba. Kilichowapa nguvu ni kuwa na msimamo na kile walichokiamini ndani ya jina la Kristo Yesu. Mabibi na mabwana, ikiwa kuna jina Mungu ametupa ni jina la Yesu. Ikiwa kuna jina lotupa katika dunia ni jina la Yesu. Mungu anajua tutapita kwenye gharika. Mungu anajua tutapita kwenye tanuru la moto. Mungu anajua tutapita kwenye maji yaendayo kwa kasi. Mungu anajua tutapita kwenye majaribu. Mungu anajua tutapita, tutawekwa mbele ya watu na watu watasimama kinyume na sisi. Watu watasimama kinyume na biashara, watasimama kinyume na afya, watasimama kinyume na uchumi, watasimama kinyume na watoto wako, watasimama na kila kilichobeba utukufu wa Mungu kupitia Kristo Yesu kwenye maisha yako. Mungu anayafahamu hayo yote. Hawa jamaa wamesimama mbele ya baraza, Petro na Yohana, umbali waliotoka, wakitafakari makuu walioyaona kupitia Yesu, wakawaambia hatuna jina lingine litupasalo zaidi ya jina la Yesu. Wakasema jiwe mliolikataa likawa jiwe kuu la pembeni. Wakasema walikuwepo wakina Pilato, walikuwepo watu katika hii dunia waliosimama kinyume na shauri la Bwana, lakini jina la Yesu ndio jina tunaloliamini. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Hawa wakina Petro walimuona Yesu akitembea juu ya maji, naye Petro alijaribu kupita juu ya maji, lakini alizama. Jina la Yesu likamwokoa. Hawa watu waliona upepo ukiwa mkali kwenye chombo, wakamuita mara ya kwanza, Master hakuinuka. Ya pili Master hakuinuka. Ya tatu walipomuita aliinuka, akanyosha mkono, bahari ikatulia, wakavuka ng'ambo ya pili. Wanasimama kwa ujasiri wakifahamu nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Wamesimamishiwa pingamizi, wamewekewa pingamizi, na wao wakasimama kwa ujasiri. Ninajaribu kumeditate, walisimama hivi wima wima au walisimama kwa namna gani? Lakini ndani yao Yesu wao akukaa chini, ndani yao Yesu karabasataradia. Mabibi na mabwana, usiku huu wa leo tunaenda kuliomba Bwana, tunamuomba kupitia jina la Yesu. Biblia inasema waliomba, na walipoomba mahali pale pakatikisika, pakatikisika kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipoweka mabaraza yao wakakuwekea pingamizi, panaenda kutikisika, panaenda kutikisika, panaenda kutikisika, panaenda kutikisika, panaenda kutikisika, panaenda kutikisika. Leo utaanza tu kuomba hapa kwa jina la Yesu, kwa habari ya promotion yangu, ofisini kwako kunaenda kutikisika, kunaenda kutikisika, kutikisika, panaenda kutikisika utakapoomba tu katika jina la Yesu kwa habari ya kuolewa kwangu, ufalme wa madhabahu ya nyumbani kwenu unaenda kutikisika, unaenda kutikisika. Biblia inasema mahali pale palikuwa pametulia, mahali pale palikuwa shwari, lakini wanaume walipeleka maombi kupitia jina la Yesu. Ndio maana usimchezee anayelijua jina la Yesu, usimchezee anayemuomba Yesu. Haijalishi kajibiwa kwa wakati huo au hajajibiwa kwa wakati huo, lakini kila aliyelitumainia jina la Yesu anao ushuhuda. Kila posha karaba, unaweza ukachukua vyote, chukua hata jina langu la ukoo, lakini jina la Yesu latosha kwangu, jina la Yesu latosha kwangu, jina la Yesu latosha kwangu, jina la Yesu latosha kwangu. Sina kupona nje ya jina la Yesu. Hakuna ishara na maajabu nje ya jina la Yesu. Hakuna matokeo nje ya jina la Yesu. There is a power, power, authority, anointing in the name of Biblia inaniambia palitikisika, Palitikisika, palitikisika. Nikawa namuuliza Mungu toka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30 mpaka na moja, ndipo Mungu unajitokea, unajifunua kwao. Nenda ukawaambie watesi, yamkini toka ukurasa wa kwanza hamjaona Mungu wangu akifanya, yamkini mpaka ukurasa wa pili hamjamuona Mungu wangu, mpaka wa tatu. Lakini Mungu wetu yeye hutangaza mwisho mwanzoni. As long as ameniita kwa jina lake, uko iko hatima yangu, iko hatima yangu, iko hatima yangu, iko hatima yangu. Ninawaona maakida wakiwaambia, si mlitembea na Yesu nyinyi, si mnajifanya mnaponya ponya nyinyi. Ninawatangazia wasiokupenda, waliokuwekea kipingamizi, ya kwamba hatujifanyi tuna Yesu, bali tunaye Yesu. Atorobosataradaya koramandaradea. Mimi naye kuhubiria kuanzia utosini kwangu mpaka kwenye unyayo wa mguu wangu ni Yesu tu, ni Yesu tu. Kama si jina la Yesu, wachawi wangekuwa washanimaliza, wanadamu wangekuwa washanipa ugonjwa wa moyo. Kama si jina la Yesu, kibao kingeandikwa Kinondoni, amezaliwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huo, amekufa tarehe fulani. Lakini jina la Yesu linaondoa mitego yangu kila siku. Jina la Yesu linanilinda na nyumba yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Oh, karabasha makorobosha, pakatikisika, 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 pakatikisika. Natabiri juu yako usiku wa leo. Wamekaa kwenye baraza, wameweka vikao vyao ya kwamba hautazaa, hautapiga hatua, na wanajua umelikimbilia jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu kaniambia, mtumishi wangu, nenda ukawaambie kuna uwezo wa kipekee kinyume na pingamizi kupitia jina la Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu kuna mafuta hapo. Kwenye jina la Yesu kuna mafuta hapo. Pakatikisika, na palipotikisika Roho Mtakatifu akatake control, akatake control. Maana yake Utatu Mtakatifu haupo kama hakuna jina la Yesu. There is no Trinity kama hakuna jina la Yesu. Roho akatulia, wakatoka wakinena jina la Yesu kwa ujasiri, neno la Yesu kwa ujasiri. Leo tunaenda kuomba mabibi na mabwana hapa, vitu vitatikisika hapa, Roho ataratibu vitu hapa, alafu utaondoka na neno la ushuhuda leo kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hakuna jina lolote duniani ambalo likitamkwa mapepo yanatii, wachawi wanatii, wasiotupenda wanatii, walio kinyume na sisi wanatii, matatizo yanatii, uchumi unatii, afya inatii, kama jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Yeye aliyeitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu alitupenda akasema, sina jina lingine naloweza nikalipeleka duniani, na litakapotajwa mimi nikashuka nikawa pamoja nao, kama jina la Yesu. Ninapotamka jina la Yesu ninamaanisha Mungu pamoja nami, Mungu kunitetea, Mungu kunipigania, Mungu kunyosha barabara yangu, Mungu kufungua njia yangu.
Petro na Yohana hawakuwa na pesa, hawakuwa na mali, walichokibeba ni jina la Yesu. Wacha nimbebe Yesu, yeye ataniponya. Wacha nimbebe Yesu, atanibariki na fedha. Wacha nimbebe Yesu, atanibariki na majumba, majumba ya thamani na ya kifahari. Atanibariki na watoto, atanibariki kuishi kwangu na kuondoka kwangu duniani, maana kuishi kwangu ni yeye na kufa kwangu ni faida. Ninakaza mwendo kwa sababu ninaye, ninachechemelea taji kwa sababu ninaye. Haijalishi changamoto yako imesimama wima wima kama rula, haijalishi changamoto yako imesimama wima wima kama rula, tunayo rula moja yenye damu ya Yesu ambayo ikinyoshwa unawekwa huru, ikinyoshwa barabara inafunguka, ikinyoshwa unatengwa katikati ya watesi, ikinyoshwa hadi inabadilika, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini sambari, mambo sawa sawa. Yesu akiwa kwenye kiti cha enzi, mambo sawa sawa. Kuna saa Yesu anakaa kimya kwa sababu Mungu amemwambia akae kimya, lakini kuna saa Yesu anapoamua kuondoa pingamizi, utikisa, utikisa. Leo kuna upako wa vitu kutikiswa na kuachia. Leo kuna neema na mafuta. Pokea. Kama si wewe Yesu, kama si wewe Yesu, kama si wewe Yesu, kama si wewe Yesu. Nasikia kuna mtu anamwambia Yesu, kama si wewe, hata kama bado sijavuka ng'ambo, lakini kama si wewe Yesu, hata kama sina leo, lakini kama si wewe Yesu. Kama si Yesu, Yesu, maandiko yanasema mbinguni kote kila mtu alikaa kimya. Mungu akauliza, nitume nani tena? Kote kulikaa kimya. Lakini mara ya tatu Abba Father alipouliza, Yesu kasema, nitume mimi. Yesu kasema, nitume mimi. Yesu, wewe ni neno. Kwenye zizi la ng'ombe Yesu wangu ulizaliwa. Mahali pasipofaa ulizaliwa. Lakini taarifa zilifika kila mahali umezaliwa. Na kwa kuwa ulibeba ufalme, ukapitia vita ya kifalme. Kwa kuwa ulibeba mamlaka, ukapitia vita ya kimamlaka. Toka ukiwa mchanga Yesu ulipitia vita na Herode, lakini ulitoka salama. Yesu ulipofikisha siku 40, ukaenda kukabidhiwa kwenye hekalu, ukaenda kutimiza sheria ya kimamlaka ya mbinguni. Mungu ukakaa ndani yako. Yesu ukakuwa, ukahubiri Injili, watu wakapona. Yesu, Yesu. Simama hapo ulipo, feel the power. Tunaenda kumpraise Yesu, na yeye Yesu atashuka kuhukumu. Wenye kuponya atawaponya, wanaohitaji ishara na maajabu wataondoka nayo. Hayo ndio maelekezo nilio nayo. Utukufu na heshima. Nyosha mkono wako. Baba, tunavyoenda kuimba nyimbo hii, where is your sign and wonders na uponyaji wako.
Sema katika jina la Yesu, katika jina lile lililokuu ninalolitumainia na ninaloliangalia usiku huu wa leo, nimelikimbilia hili jina, hata kama sistahili, hata kama sifai. Mungu, niliachilia jina la Yesu kwa sababu hauchoki kuturehemu, hauangalii vigezo vya kimwili, unachoangalia ni jina lako kupitia Kristo Yesu. Na mimi usiku huu wa leo ninaliita jina la Yesu, ninalitukuza kwa kuwa linakuponya, lina ishara, lina maajabu. Ninavyoenda kurudisha utukufu juu ya hili jina, uweza wa Mungu usipunguke, ili kila pingamizi iliyoko mbele yangu, iliyoko ndani yangu ikatikiswe, ikatikiswe, ikatikiswe kwa jina la Yesu.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako ukashuka kutuokoa, wastahili we Yesu, wastahili. Utukufu na heshima tunakupa vyote, vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili, maana wewe uliacha ukashuka wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili. Twakuinulia mikono wewe, wastahili, wewe wastahili, umeinuliwa juu, wastahili, wastahili. Twakuabudu wewe Mfalme, wastahili, uketie enzini, wastahili.
Worship him. Worship him tonight.
Hallelujah. Usifiwe Mfalme.
Worship him tonight.
Hallelujah.
Worship him.
Jesus. He is a good Jesus.
Wastahili Yesu. Yeah. Wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Wastahili,
Jesus.
wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili
Jesus.
Yesu. Wewe Yesu. Wewe utukufu na wewe, mamlaka vina wewe.
Jesus.
Wastahili Yesu. Bado unaishi, wastahili Yesu.
Jesus.
Umeketi enzini, wastahili Yesu.
Jesus.
Wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu.
Jesus. Jesus. Laba. Jesus. Ni wewe Yesu.
Unastahili wa mfalme, umeinuliwa wewe Yesu, unayejibu kwa moto, uliye moto ulao, wewe mbele zako kila goti linapigwa.
Ni wewe Yesu. Mimi hapa
Wastahili, wastahili, wastahili Yesu.
pasipo wewe ulikonitoa ni mbali Yesu, na unakonipeleka ni mbali. Ni jina lako nalitegemea. Worship him. Worship him. Worship him. Worship him. Your situation is nothing. Worship him. Worship him. Worship him. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him, worship him. Worship him. Worship him. Worship him, worship him. Worship him, worship him. He's here, he's here. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Worship him. Worship him, worship him, worship him. Yesu. Worship, worship.
Yeah. Wastahili, wastahili, Bwana
Worship him.
wastahili. Yesu wastahili,
Worship him.
wastahili, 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 wa mfalme wewe.
Mwabudu, ulifurahie jina lake. Ongea naye ulifurahie jina lake.
Wastahili,
Zungumza naye Lake. Zungumza naye ulifurahia jina lake. Zungumza naye ulifurahia jina lake. Worship him.
Wastahili, wastahili, wastahili. Hallelujah.
Worship him.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Worship him.
Sifiwe mfalme.
Worship him. Worship him. Worship him. Zungumza na kusikiliza, zungumza na kusikiliza, zungumza na kusikiliza, zungumza na kusikiliza. Anataka aseme na wewe, anataka afanye. Zungumza naye.
Hallelujah. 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 Wastahili,
You deserve my Lord.
wastahili,
You deserve my Jesus.
wastahili,
The heaven is open. The heaven is open.
wastahili, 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 wastahili,
Mbingu imefunguka. Sema na Yesu. Mbingu imefunguka. Mbingu imefunguka. Mbingu imefunguka, imefunguka. Imefunguka, imefunguka. The heaven is open. The heaven is open.
wastahili, wastahili, wastahili.
Nyosha mikono yako juu. Nasikia ndani yangu. Nasikia mbozo korekana. Nasikia ndani yangu mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi. The heaven is open, the heaven is open, the heaven is open. Ninaona mbingu imefunguka. Jurabaseketete terekarabosa rababababa rababababa rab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 a. Kuna watu wanaachiliwa mafuta yaliyoko ndani ya jina la Yesu. Kuna watu wanaachiliwa mafuta, wanaachiliwa mafuta. Kuna watu wanaachiliwa mafuta, kuna watu wanaachiliwa mafuta, mafuta, mafuta yaliyoko ndani ya jina la Yesu. Nitaenda kuliita jina la Yesu, naenda kuliita mara tatu, mara tatu, mara tatu. And the oil, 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 mafuta, mafuta. I feel the power, I feel the power, I feel the power, I feel the power, the power, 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 power. Nitaenda kuliita hili jina mara tatu. I have seen you, God, through this name. I have seen you, God, through this name. I have seen you, God. Miaka 18 ya kutembea na wewe, nimeliona hili jina. Korabababa, karabababa, kerarararara. Ninaona mafuta, mafuta ya pembe, mafuta ya pembe, mafuta ya pembe, mafuta ya pembe yanashuka, yanashuka kwa mara ya kwanza. Yesu, Yesu, Yesu namuita mara ya kwanza, mara paka tatu, paka tatu, paka tatu. I see the oil, I see the oil. Ninaona mafuta, mafuta yaliyomiminika juu ya Daudi baba yetu, juu ya Daudi, juu ya Daudi, yakaenda kwenye viuno vyake, ndipo Yesu alipotokea. Ninaona mafuta hayo Mafuta hayo kwa mara ya kwanza. Yesu, Yesu, Jesus, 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 Jesus. Kararararararara, rararararara. Kuna mtu naona mafuta ya Yesu yanashughulika. Kuna eneo ulitaka uone ishara, kuna eneo ulitaka uone ishara, kuna eneo ulitaka uone ishara, kuna eneo ulitaka uone ishara. Ninaona jina la Yesu linaachilia ishara, linaachilia ishara, linaachilia ishara. Mara ya kwanza, mara ya kwanza linaachilia ishara. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Ishara, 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 ishara. Kuna mtu alitaka ishara kwa habari ya biashara, kwa habari ya biashara, kwa habari ya biashara. Ninaona hilo jina, ninaona hilo jina. Ishara, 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 ishara. Kuna watu saba, kuna watu saba, kuna watu saba. Kuna ishara inatokea kwenye magoti yao, kuna ishara inatokea kwenye magoti yao, na Mungu ananiambia heshima iko kwako sasa. Heshima iko langoni, heshima iko langoni, heshima iko langoni, heshima iko langoni. My God, where are they, those people? Watu saba, watu saba, watu saba. Heshima kwenye familia, heshima kwenye familia, heshima. Nimeona haya mafuta kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye magoti. Heshima, heshima. Muwasaidie, muwasaidie. Bado ananiambia kuna watu ambao, kwa sababu wakati niko hapa nimeona magoti, na kwenye magoti nimeona mafuta, nimeona mafuta. Alafu Mungu ananiambia kama vile Yusufu ndugu zake walivyomfuata wakashika miguu yake wakasema, tuko tayari kuwa chini yako, tuko tayari, tuko tayari. Yes, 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 yeah. The name of Jesus, the name of Jesus. Ndugu zako wanakufuata, wasaidie hao. Kuna pa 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 pa. Kama vile Yusufu ndugu zake walipomfuata walishika miguu yake wakasema, tunasalenda kwako, baba yetu Yakobo hayupo, wewe ndio uliyebakia, tunasalenda kwako, tunasalenda kwako. Kuna watu ambao baba hayupo tena, mama hayupo tena, wewe ndio umebeba, wewe ndio umebeba, na jina la Yesu ndio pekee linakuinua sasa, linakuinua sasa, linakuinua sasa, linakuinua sasa, linakuinua hilo jina, linakuinua hilo jina, linakuinua, linakuinua. Nyosha mkono wako juu. Mungu ananiambia kuna watu wako njia panda, wanahitaji mwelekeo, na Mungu ananiambia hao watu wako tisa, utakuwa ni kama tufani inapovuma, itakuwa ni ishara ya tufani inapovuma. Na katika watu hawa tisa, wengine ni kwa habari ya kazi, kwa habari ya kazi. Kuna mmoja na kuona ukiwa umekaa mapokezi, na Mungu anasema mapokezi si mahali pako, mapokezi si mahali pako. Asaidiwe my Jesus, my Jesus. Mapokezi si mahali pako. Mungu anaweka neno kwa mkubwa wako, neno hilo linabeba ishara, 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 ishara. Kuna watu, hii ishara inafanyika sasa, inafanyika sasa, inafanyika sasa. There are 9 people. Natafuta hao saba wako wapi? Wawili naona tayari. Na watafuta hao wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Wako wapi? Na kati ya mkono utakaosumbuka ni mkono wako wa kuandika, mkono wako wa kuandika na mkono wa kidole cha pete. Hiyo ndio mikono ambayo something is happening. Kuna ishara inafanyika hapo, kuna ishara inafanyika hapo, kama tufani, kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye mafuta, kwa jina lenye mafuta. Mara ya pili, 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 mara ya tatu. Tikisiko, panatikiswa, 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 panatikiswa. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono juu. Jesus is still at work. My Jesus is still at work. Jesus. Wole kasi mama. Kasoro ulioko mbele, hii ni fursa ya pekee sana. Nyosha mkono wako juu. Jesus is still at work. My Jesus is still at work. Yesu bado yuko kwenye boti. Kuna watu Mungu anafanya ishara sasa. Asaidiwe pale mkono wangu unapoelekea. Huku mkono wangu unapoelekea kuna watu wawili, kuna watu wawili. Huku mkono wangu unapoelekea kuna watu wawili, kuna watu wawili, kuna watu wawili. Huku mkono wangu unapoelekea. Yesu bado yuko chomboni. Yesu bado yuko chomboni. Yesu bado yuko chomboni. Yesu bado yuko chomboni. Naona mtu anavuka. Anazama kwenye maji. Anazama kwenye maji. Anazama kwenye maji. Na nasikia nimuulize Yesu kwa habari ya hawa ambao kila wakivuka wanazama. Kila wakivuka wanazama. Kila wakivuka wanazama. Kila wakivuka wanazama. Nasikia nimuulize Yesu, je, we Yesu ushindwe na nini? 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 Nasikia nimuulize hilo swali. Nasikia nimuulize hilo swali. Je, Yesu ushindwe na nini? Kwa habari ya mirija, kwa habari ya mayai ya uzazi, kwa habari ya situation walizonazo. Naona unazama, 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 unazama. Na kuona unazama. Nitahesabu mpaka saba. Mpaka saba. Yesu ataingia kwenye maji. Na itakapofika saba, kuna watu wanatolewa kwenye maji. Kuna watu wanatolewa kwenye hayo majaribu. Kwa sababu your time is over. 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 Mara ya kwanza, Jesus. Ya pili, Jesus. Ya tatu, Jesus. Ya nne, Jesus. Ya tano, Jesus. Ya sita, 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 ya sita. Nyosha tu mkono wako juu. Ya sita, ya sita, ya sita, ya sita, ya sita. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mkono wako juu. Nitakaposema tu ya mwisho na nitakapolitaja jina la Yesu, kuna watu wanaondolewa. Mungu ananiambia hapo ulipo ni umezama. Umezama. Na yeye kwa ishara anaenda kukuondoa hapo ulipozama. Na yeye kwa ishara anaenda kuondoa hapo ulipozama. Yesu ulipomuona Petro anatembea juu ya maji akaelekea kuzama, Yesu ukamtoa. Mara ya saba, Jesus, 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 Jesus.
Kwa ishara walimuomba, na mahali pale pakatikiswa, pakatikiswa. Kuna watu mmebeba hazina za kuwa mabilionea, na hawa nao wazungumza kwenye kidole gumba cha mkono wako wa kushoto, kuna ishara inafanyika sasa. Hawa nao wazungumza, Yesu anaachilia mafuta kwenye kidole gumba, na Yesu anaenda gizani, kuna mali zako zilipo anaziondoa. Hazina, hazina iliyoko gizani, hazina iliyoko gizani, hazina iliyoko gizani, hazina, hazina iliyoko gizani, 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 hazina iliyoko gizani. Hawa watu wenye baraka ya fedha bado ni lazima hazina itikiswe muda huu. Ninaona makabati ya kizamani yakiwa yamefukiwa kwenye ardhi, mengine kwenye mapango, mengine kwenye bahari. Sijui ni nani hapa kwao ni Tanga, Tanga, Tanga. Naona mapango ya Tanga. Ninaona mapango ya Tanga. Mapango ya Tanga. Mapango ya Tanga. Na ninaona hazina ya mtu kwenye hayo mapango. Lakini naenda kukemea kwa jina la Yesu mara tatu. Hawa watu ni lazima hazina zao zitoke kwenye mapango, kwenye mapango, kwenye mapango. Fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Kule nyuma kuna vita. Yesu, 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 Yesu. Kwenye hayo mapango, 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 kwa jina la Yesu. Mara ya pili naona mabinti watatu. My Jesus. Kwa sababu ya hazina yako kuna ugonjwa uko ndani yako. Kwa sababu ya hazina uliyoibeba kuna magonjwa ndani yako. Kwa sababu ya hazina uliyoibeba kuna magonjwa ndani yako. Mabinti watatu na mmoja ni mwanaume. Kuna magonjwa ndani yako. Kristo Yesu ndani yako kuna uponyaji, ndani yako kuna ishara. Wakomboe sasa kwa jina la Yesu. Wakomboe sasa, wakomboe sasa, wakomboe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kansa, kansa ya kizazi, kansa, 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 kansa yako, kansa, kansa, fire. Kuna mtu mmoja unahitaji kazi, shokora daya. Hauna kazi for so long, na unafanya kazi kama kibarua. Yesu ananiambia wazazi wako, baba na mama, huyu mtu yuko hapa, kuna neno liliachiliwa ya kwamba watakuwa watumwa kwa ndugu zao. And the same spirit inakutesa. Hauna kazi mpaka leo. Whatever you are doing kina collapse. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye hiyo cycle. Na kutoa kwenye hiyo cycle. Cheti chako kikutetee. CV yako kule ilipowekewa giza, ndio yule nilikuwa nasema asaidiwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wamebeba maajabu kwenye maisha yao. Hawa wako wengi hawa. Namaliza na hawa. Umebeba wonders. Nyosha mikono yako juu tu.
Na hizo wonders ulizozibeba, jina la Yesu, usiku wa leo, I want to assist these people. Wamebeba wonders na wamezarauliwa kwa muda mrefu, wameshushwa kwa muda mrefu, wamekandamizwa kwa muda mrefu, wamefungiwa milango kwa muda mrefu. Hivi ninavyotamka wanafunguliwa. Wamefungiwa milango kwa muda mrefu, njia zimezuiliwa kwa muda mrefu. Biblia inasema walipokuwa wanaomba, njia zikaanza kufunguka mbele yao, njia zikaanza kufunguka mbele yao, njia zikaanza kufunguka mbele yao. Hawa waliobeba maajabu hawa, njia zao zimefungwa kwa muda mrefu, njia zinafunguka sasa, njia zinafunguka sasa. Umebeba wonders, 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 biashara wonders, ajira wonders, tumbo la uzazi wonders, kazi wonders. Something is happening, something is happening. Kuna njia inafunguka, kuna njia inafunguka, kuna njia inafunguka, kuna njia inafunguka. Naposema kuna njia inafunguka, Yesu yuko kazini, Yesu yuko chomboni, Yesu, Yesu, Yesu anaifungua hiyo njia. Yesu, kwa jina la Yesu. Tumbo lako la uzazi limebeba maajabu. Ajira yako imebeba wonders. Kazi yako imebeba wonders. Kilobosataya jikindi ilaboza zokotayada deketikatakaba jekena masaya rade kiaba robozataya teketia bosanda radea rori tulia pale lo karabashata. Mara ya pili, waliobeba maajabu juu ya hiyo ofisi lakini wanakandamizwa. Waliobeba maajabu kwenye biashara wanakandamizwa. Waliobeba maajabu kwenye kila eneo na wapitisha sasa kwenye njia yao, wavuke hapo kinyume na pingamizi, wavuke hapo, wavuke, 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 wavuke sasa, wavuke sasa, wavuke sasa, wavuke sasa, wavuke. Nyosha mkono wako juu. Naona vidole vya mtu vinatenganishwa, vidole, my Jesus. Naona vidole vya mtu vinatawanyishwa. Hawa watu wako wanne, na kati yao wanatokea Bukoba, kwa sababu naona kibanda, kibanda, kibanda. Wazee wa Kihaya mliopokea sadaka za shilingi mkakandamiza uchumi wao, unautawanya kwenye vidole, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vidole vilivyotawanywa virudishwe, virudishwe. Vidole vilivyotawanywa virudishwe. Vidole vilivyotawanywa, vidole vilivyotawanywa, vidole vilivyotawanywa. Lile joka, lile joka, lile joka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliye na neno ndani yake na ufalme umezuia hilo neno, kila aliyebeba neno, waliwekwa barazani kwa sababu walikuwa wana neno. Kila aliyebeba neno, neno, neno kuto kuthibitika, kuto kuonekanika, linapoteza ujasiri. Na mimi naamuru sasa, ikiwa kwa jina la Yesu aliondoka na ujasiri, kila aliyebeba neno, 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 kila aliyebeba neno la ujasiri. Wako wapi wale ambao wana neno la kuwa majasiri, wa kuthubutu, wa kufanya vitu?
Kutengeneza vitu, lakini ujasiri wao umezuiliwa, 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 umezuiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanafunguka, wanafunguka. Sema kwa jina la Yesu. Kutegemea Mwokozi kwangu tamu.
Moyoni Yesu, Yesu namwamini, nimemwona.
Na mimi nakutangazia usiku wa leo, nyosha tu mikono yako juu, mtamke neno hili lililojaa kwenye moyo wangu kwa ajili yako. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika peke yake. Kuna watu, ikiwa kuna swali ambalo linakutesa kwenye moyo wako, ni unamiliki nini kwenye maisha yako? What do you have? What do you have? Yesu asipo kutengenezea ishara na maajabu usiku wa leo, nyumbani kwenu hautaheshimika. Sikia neno la Yesu usiku wa leo. Sikia neno la Bwana usiku wa leo. Ni kweli kwa vigezo vyao hautoshi. Ni kweli kwa vigezo vyao haustahili. Hata fursa zinapokuja mbele yako, hakuna anayeweza kuthubutu kukushika mkono, kwa sababu they see you as a failure. Yesu, I have seen you, Jesus, in my life. 18 years. From zero, I have seen you, Jesus. Nazungumza kitu ambacho nakijua na nimemuona Yesu. Hawa watu wanaodharauliwa kwa sababu they see you as nothing. Mungu anakupandisha kupitia jina la Yesu usiku wa leo. From zero to hero. From zero to hero. From zero to hero. Kutoka katika hali ya kutokuwa nacho, anakuingiza kwenye hali ya umiliki sasa. Kwenye hali ya umiliki sasa. Kwenye hali ya umiliki sasa. Kamiliki, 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 kamiliki. Kararararararo. Korararararara. Mungu anakupa evidence. Sakata. Mungu anakupa evidence ya umiliki usiku wa leo. Mungu anakupa evidence. Hautatamka kumiliki patupu. Hautasema kumiliki nyumba bila nyumba kuonekana. Hautasema viwanja bila viwanja kuonekana. Hautasema ndoa pasipo ndoa kuonekana. Katika jina la Yesu, receive the grace. Pokea mafuta ya Kristo Yesu yaliyobeba umiliki, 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 umiliki. Kuna malango yalimkataa Yesu kabisa, lakini Yesu alipita. Na mimi nakutangazia usiku wa leo, lango lolote liwe la ndoa, la familia, la uchumi, la uzao, la biashara, la familia, la afya, walipokuwekea pingamizi, unapita kwa jina la Yesu usiku wa leo. I open your gate. I open your gate.
I open your gate. I open your gate. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tumevua usiku kucha Bwana wetu, hatujapata chochote. Yesu akawapeleka akawaambia, wekeni nyavu, my Jesus. Yesu akawaambia, wekeni nyavu kilindini, wakavua samaki wengi. Umejaribu kufanya ulichokuwa unakifanya kwa muda mrefu, hakuna promotion kazini, ukafikiri ukiongeza shule utapata, haujapata. Umeahidiwa kuongezwa, haujaongezwa. Umefanya biashara, wewe ulipo hapo ni nyavu yako iko tupu, unaiosha. Umefika mahali umechoka, lakini nami natamka juu yako kwa jina la Yesu, peleka nyavu yako kilindini. Umeishusha usiku wa leo. Vua unachostahili kuvua, vua unachostahili kuvua, beba unachostahili kubeba. Haijalishi hawaoni thamani yako. Hao ambao hawaioni thamani yako ni ishara hawaoni thamani ya Yesu aliye naye. Lakini yeye aliyewekwa uchi kwenye mti wa msalaba, walimwandikia kibao kimeandikwa mfalme wa Wayahudi, akawekewa na taji. Alipoenda mbinguni aliwekewa taji ya utukufu. I declare tonight, kila taji la miiba waliokuvalisha, maumivu waliokuvika, maumivu walio ya cement kwenye maisha yako, ninayabadilisha yanakuwa ni sababu na ishara ya Mungu kukuvika taji ya baraka kwenye maisha yako. Popote walipochafua jina lako, Yesu analisafisha jina lako. Popote milango ilipofunga kwa sababu walikuzungumza vibaya, Yesu anasafisha jina lako. Yeye aliandikwa mfalme wa Wayahudi, ndio huyo kila goti lilipigwa. Nenda kaheshimike sasa, nenda kakubarike sasa, nenda kaheshimike sasa. Simama juu hapo ulipo, simama tu juu hapo ulipo. Sema, Yesu, hii ni sadaka yangu, ninaibebesha neno hili. Asante kwa zawadi ya msalaba. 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 Yesu nakushukuru. Yesu nakushukuru. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa zawadi ya msalaba. Asante Yesu kwa zawadi ya msalaba. Asante Yesu kwa zawadi ya msalaba. Asante Yesu kwa damu yako ya thamani ambayo inanilinda, ambayo inanitegemeza, ambayo inanificha, ambayo inanipigania. Asante Yesu kwa kunipigania usiku na mchana. Asante Yesu, kuna saa napungukiwa, lakini wewe unanijaliza. Kuna saa napungukiwa, lakini wewe unanijaza. Kuna saa nabaki mwenyewe, lakini unaniambia siko peke yangu. Asante Yesu kwa sababu leo umetikisa na ishara na maajabu na kupona vinaambatana na mimi, vinaambatana na mimi, vinaambatana na mimi, vinaambatana na mimi, vinaambatana na mimi. Asante Yesu.
Unaweza ukashika sadaka yako mkononi, kisha nitaomba. Unaweza ukafunga macho, kisha nitaomba. Baba, katika jina La Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai. Tunaleta dhabihu hii, e Mungu, uitakabari. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale maombi ambayo tumeambatanisha kwayo, e Mungu, ukatukumbuke. Sio kwamba tunalipa, bali tunasema asante. Hata chochote ambacho kimefanyika siku ya leo, heshima, sifa na utukufu na kurudisha wewe Bwana, uketie katika kiti cha enzi. Sisi kama watumishi, popote majina yetu yatapotajwa tunayatoa, bali la kwako likainuliwe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.